Tarehe 6 mwezi wa 12 wamezaliwa Jacqueline wawili, Jacqueline Wolper lakini pia na Jacqueline Ntuyabaliwe Mengi. Wamefanana sio tu majina lakini vile vile siku yao ya kuzaliwa, na pia wishes mbalimbali zimetumwa kutoka kwa mastaa tofauti tofauti ambao wamewapongeza kupitia mitandao ya kijamii. Lakini tofauti moja kubwa ambayo iliyopo ni kwamba pamoja na kwamba wamepongeza na mastaa, Jacqueline Wolper hakuna mwanaume ambaye amempongeza kwamba mpenzi wake ambaye amemwandikia ujumbe fulani amazing, au sio? Kwa sababu so far tunafahamu hajamtambulisha mpenzi wake mpya ambaye anaweza akajidai hadharani naye. Kwa hiyo tofauti kubwa iliyopo kati ya Jacqueline Wolper pamoja na Jacqueline Mengi katika siku yao kuzaliwa ni kwamba Jacqueline Mengi aka K-Lynn ameandikiwa ujumbe mtamu sana na mume wake. Huyu ni mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPP Media, Dr. Reginald Mengi. Ametumia Twitter kumpongeza mke wake kwa kuandika maneno mazito na ambayo watu wengi sana yamewagusa. Ameandika, "My love, my darling wife, my best friend, the holder of the key to my life. It is always better late than ever. Happy birthday, my baby. Thank you for giving me reason to live. I love you crazy. J Ntuyabaliwe." Tafsiri yake, mke wangu mpendwa, rafiki yangu wa dhati, mtu ambaye umeshika ufunguo wa maisha yangu. Bora uchelewe kufanya kitu kuliko kutofanya kabisa. Happy birthday my baby. Asante kwa kunipa sababu ya kuishi na kupenda kiasi ambacho anakuwa kama chizi. Pia siku zote katika birthday ya Mengi vile vile Jacqueline naye huwa anaandika ujumbe mzito sana kwa mume wake. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha mapenzi yalivyo mazito kwa wanandoa hawa. Nasi basi hapa SNS tunamtakia happy belated birthday Jacqueline Ntuyabaliwe Mengi ambaye amesherehekea siku yake ya kuzaliwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 12. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.